Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Tukuombe kusubscribe YouTube channel yetu namba moja kabisa ya Msela TV ili uendelee kupata notification zote pindi tunapokuwa tumekuletea habari zetu. Lakini ili uweze kupata notification, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kengele. Na hii hapa ni ratiba ya nzima kabisa, ratiba nzima ya Simba Sports Club friendly matches ambazo itacheza mwezi huu hapa hivi wa 10. Simba Sports Club itacheza na Bandari FC ya Kenya, itacheza National Stadium tarehe 12 mwezi wa 10 hapa 2019. Lakini haitakomea hapo, Simba Sports Club itacheza tena na Mashujaa FC pamoja. Simba itacheza na Mashujaa FC katika mji wa Kigoma, Lake Tanganyika Stadium. Lakini Simba pia itacheza mechi ya tatu ya kirafiki dhidi ya Igono ya Burundi, itacheza nao kule kule Kigoma ambako itacheza mechi mbili dhidi ya Mashujaa pamoja na hii ya Igono ya kutoka Burundi, na uwanja utakuwa ni huo huo wa Lake Tanganyika Stadium. Tarehe yenyewe ni 16. Kwa hiyo itacheza tarehe 12 National Stadium Dar es Salaam, itacheza tarehe 14 Lake Tanganyika Kigoma, na itacheza tarehe 16. Yeah, tarehe 16 wapi? Kigoma huko huko. Mechi tatu za kirafiki ambazo Simba Sports Club itacheza na wapinzani hao ambao nimekutajia. Lakini katika mechi ya kwanza ambayo itacheza saa 10 jioni, si ndio, tarehe 12 Oktoba, itakuwaje? Itakuwa ni uwanja wa Taifa ambapo itacheza na Bandari. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukachukua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi hapa ambapo mzunguko ni 3,000, VIP B and C ni 10,000 na VIP A ni shilingi 20,000. Lakini pia Simba Sports Club imeamua kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kile ambacho kilikuwa kinavuma sana, kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana na kile ambacho kilikuwa kimetokea ya kwamba Simba Sports Club imegoma kuwalipa, kuna tatizo la kutowalipa wachezaji na nini, lakini imeamua kutolea taarifa na imetoa barua nzito kabisa ambayo ni hii hapa. Taarifa kwa vyombo vya habari, kikao cha ndani cha nidhamu kutoka ofisi ya afisa mtendaji mkuu kabisa. Klabu ya Simba ilifanya kikao cha ndani cha nidhamu Alhamisi Oktoba 3, 2019 na inasema na wachezaji tajwa hapo chini ambao kwa sasa wametajwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kikao kilihusu tuhuma za wachezaji hao kushindwa kuhudhuria mechi za kanda ya Ziwa. Jonas Mkude, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Clatous Chama. Pia mechi zifuatazo ndo zilizozungumziwa: Septemba 26, 2019, Kagera Sugar na Simba Bukoba, lakini pia Biashara ambayo ilichezwa mkoani Mara. Mchakato wa kikao hicho cha nidhamu ulijali usawa na haki, ambapo walalamikiwa walitakiwa kujieleza na mashahidi waliitwa ili kutoa ushahidi wao kuhusiana na suala hilo. Kwa mantiki hiyo, klabu ya Simba iliteua kamati huru ya nidhamu iliyoundwa na wanasheria wanne kushughulikia suala hilo, kuhakikisha mchakato unakuwa na usawa na haki. Baada ya kumaliza kazi hiyo, kamati itawasilisha ripoti kwa mtendaji mkuu. Itakapokabidhiwa ripoti hiyo, kwanza kabisa wanasema kwanza nitawasilisha matokeo na maamuzi yake kwa klabu kulingana na matokeo ya wachezaji kabla ya kuitoa ripoti hiyo kwa umma. Klabu ya Simba itasubiri wachezaji hao wamalize majukumu yao ya timu ya taifa kisha kukutana na wachezaji ili kulimaliza sakata hili. Tofauti na taarifa za uongo zilizotolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali kwamba wachezaji hao wamesimamishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja kufanya shughuli zozote za klabu. Nathibitisha kwamba hakuna mchezaji aliyesimamishwa. Hata hivyo, walizuiwa kufanya mazoezi mpaka Kikao kikifanyika hiyo Oktoba 3, 2000 na alafu anasema napenda kusisitiza kuwa suala hili ni la ndani ya klabu na linashughulikiwa hivyo. Pamoja na hayo, napenda kuwaeleza wanahabari kuwa klabu ya Simba imejikita kwenye haki na usawa na itahakikisha kuwa kunakuwa na nidhamu kwa wachezaji, benchi la ufundi na waajiliwa wa klabu. Hii ni Msela TV na hiyo ndio ilikuwa taarifa kwa vyombo vya habari. Tumeamua kukuletea direct kabisa kupitia hapa hapa Msela TV. Basi tukuombe kitu chepesi na kirahisi sana, wewe ni kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare pia video zetu. Karibu na asante sana.